Yeah.
Kitu gani ambacho ulikiona kwa Dogo Sajent? Kwa sababu saizi ni moja ya story ambazo ni za moto sana huko mtandaoni, mpaka wakaona umchukue na ushirikiane naye kwenye hiyo nyimbo mpya ambayo umetoa.
Yaani nitaka kuonyesha kwamba nguvu za Mungu ni kubwa kuliko sisi binadamu tunachokiwaza. Lakini pia nitaka nionyeshe kwamba no, usikate tamaa. Haijalishi unapitia mangapi kwa wakati upi. Kama unajihisi una idea ya kuweza kufanya kitu kizuri, unafanya na kinaweza kubadilisha matokeo. Ndio hicho ambacho kimetokea. Yeah.
Safi na hongera sana. Sasa tutakuwa tumefanya dhambi sana tusipoongelea hili jambo ambalo limekuleta Dodoma leo, jambo kubwa sana. Na pia hongera na pole kwa sababu umetoka kwenye show na umekuja kwenye show na bado uko strong. Haya, tuizungumzie sasa show yako ya leo ya La Patrona. Kwanza, hii sio mara yako ya kwanza pia kualikwa na La Patrona. Umekuwa ni kama familia. Sijui nini kiko nyuma ya pazia kati yako wewe na watu wa La Patrona, lakini this time tena wamekuleta. Kitu gani ambacho unadhani wao huwa wanakiona kwao na wanakuwa wanakuleta kufanya show kwenye mambo yao?
Ni kazi nzuri kama nilivyokuambia. Mi waga sijali mwili wangu uko vipi wakati gani. Kazi yote mi kwangu ni finali. Show yote mi ni finali. Kwa hiyo na ugali wangu ndo upo huko. Hit song sio kitu kama una performance kubwa au performance nzuri. Watu wapo kibao wana hit lakini hawapati show kwa sababu mtu akienda pale piga show, unatakiwa upige show. Show ni different na kuimba. Show ni different na kuwa na hit song. Show inahitaji ufanye show, sio kutegemea hit song. That's why unaona watu wengi wana ma hit song lakini hawapati show nyingi kutokana na performance zao ni poor. Kwa hiyo mimi najua kufanya, mimi nafanya, naipenda kazi yangu, nafanya show lakini pia naheshimu misingi ya watu wanaonipa show, sio msumbufu. Umeona kama hapa tayari kila wanachokihitaji watu nakifuata, kwa sababu mteja ni mfalme, au sio bwana? Kwa anavyokupa kazi, anavyokuhitaji kwenye kazi yake, na wewe lazima umfanye na yeye ajivunie au asione tena kama kaita bomu tena kukuamsha tu masaa 8, siku kufanya hichi hichi, kuambiwa hichi kukifanya mpaka ina sasa inakuwa kero, mtu unampa hela tena bado tena anakusumbua. Hiyo ndio inafanya unaona mimi napata kazi mara kwa mara kwa sababu sio msumbufu kwenye kazi yangu.